AM Online TV.
Dunia na mitihani tumepewa hisani, basi tuombe Manani atupe subira, atupe subira, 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 tupatapo mitihani subira.
Shughuli hii ni ya kila mwaka ndani ya zawia hii, na inapofika mwezi wa mfungo sita, kabla yake huwa tunaukaribisha, lakini inapofika muda mwezi wa mfungo sita, zawia hii huwa tuna ziara maeneo mbalimbali katika nchi yetu hii ya Tanzania, lakini hapa Zanzibar na Dar es Salaam na Bagamoyo kote huwa tunafika inshallah. Sasa kwa sababu muda umeenda sana, mimi nilichotakiwa hapa nimkaribishe mgeni rasmi aseme japo maneno mawili, ila mimi nilikuwa nataka niseme neno moja kabla yeye hajasema. Wazazi na walezi na wale ambao tunasimamia familia zetu, tujitahidi na walimu katika zawia hii tuhakikishe hili jambo linaendelea kudumu na linaendelea kuwepo, lakini tuwarithishe watoto zetu kama tunavyoendelea hivi ambavyo tumeona sisi tupo, lakini na watoto zetu wapo, wawepo kwa kuona hili jambo lina kheri mbele yake, na haya mambo yakiendelea, basi hata yale mambo ambayo mnaona sasa hivi mitaani yamekuwa mengi, ubakaji na udhalilishaji, basi unaweza kupungua.
Tuko baadhi yetu wachache, samanini kwa kutoa mfano si mzuri, lakini sitamtaja mtu. Tunajifunza bismillah, alafu tukisha kujua na alhamdulillah na kumaliza juzuu ya amma, tunaanza kujiita mashehe. Hapo tutakuwa hatujafika mbali jamani, eh? Tukishaanza kujiita hivyo, likitokea dogo tu tunalipuka. Hapo tutakuwa hatukusoma vyema Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ni wasihi sana kwenye suala la subra, hasa nikinasibisha na amani na utulivu wa taifa letu. Tutakapoweza kuvumiliana, basi tuna uwezo mkubwa wa kuendelea kuliweka taifa letu katika hali ya utulivu na amani. Sisi kama serikali, kwa upande wa pili sasa jamani, nashatoka huku upande huu wa mashehe. Sisi kama serikali tutaendelea kuhakikisha kwamba imani zote za dini ndani ya taifa letu, kila mmoja kwa anachoamini basi anaabudu katika hali ya amani na utulivu. Tutatumia mamlaka ya dola tulizo nazo ili kuhakikisha kwamba imani hizo zinaendelea kukuzwa kwa lengo la kusaidia amani na utulivu. Mashehe vijana hawa mnaoandaa ni vijana ambao wanakuja kujenga taifa, taifa ambalo litakuwa na vijana wenye weledi, uelewa, subra, amani na utulivu, na hatimaye taifa letu litaweza kuendelea kwa miaka mingi ijayo bila ya kuwa na changamoto ya aina yoyote. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kujenga na kulea jamii, na ujenzi na malezi haya ya jamii hii ndio utakaotusababishia uhakika wa uendelevu wa taifa letu katika nyanja ya amani na utulivu.
AM Online TV.